Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, nikiwa niko na mama anaishi sehemu ya Kipini. Mama huyu pamoja na mume wake waliweza kutoa video wakituma ombi kwangu mimi kuhusu mtoto wao wa kike, mtoto wao ambao kwamba ni kilema, hali yake ni nzito, mpaka leo hajaweza kuketi ama kukaa, na vile vile isitoshi, shingo yake mpaka leo haijashika. Kilio chao walicholilia nipatikane wheelchair na wapate na matunda ya kuweza kujikimu kwa mtoto kupata madawa na kwenye afya yake kupata lishe iliyo bora. Walilahi alhamdu, tuliweza kutoa video kama hiyo, na kwa taufiki ya Mungu mkaweza kusimama ndugu zetu, kwa kila mmoja alivyosimama kwa kile alichojaliwa na Mola wake, tukaweza kupata special wheelchair. Wheelchair hii si kwamba tumeinunua hivi ilivyo, la. Wheelchair hii ilisemekana ya kwamba mpaka mtoto aje ili aweze kuangaliwa na ili aweze kufanyiwa wheelchair ambayo kwamba itakuwa vile namna alivyo. Tukaweza kuwaita wazazi, baba na mama, kufika hapa. Tuliwatumia fare ama nauli ya shilingi 10,000 kwa kuja kufanya shughuli kama hii, kisha warudi. Walillahi alhamdu, wheelchair ni kama hii mnaoiona ya mtoto mdogo maskini kilema. Na vile vile isitoshe, leo pia nimekuja na shilingi 50,000. 50,000 hii namkabidhi mama huyu, ni amana kutoka kwa ndugu zako wapenda kheri. Waombe Mungu, Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Hii ni shilingi 10,000 na hii ni 10 nyingine na hii ni 10 ya tatu. Shika vizuri. Na hii ni 10 ya nne na hii ni 10 ya tano, shilingi 50,000. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Shamsa Ali kutoka Kipini. Ni mama wa mtoto mdogo ambaye na umri wa miaka 3.5. Nashukuru kwa msaada niliouomba kwa Ustadh Muhammad Abdi Obo kwa kunisaidia kwa kuletea wheelchair kama hii yenye nimeiomba kutoka nilivyomzaa mtoto kama huyu. Mtoto huyu kuanzia ni mzae ana miaka umri miaka 3.5 mpaka saa hii hawezi kutembea, hawezi kula chakula chochote, ni uji tu. Lakini nashukuru kwa msaada mlionisaidia. Asanteni na Waislamu wote na wote waliochangia, nashukuru. Mungu ajaze.
Amin ya Rabbi, amin. Ni maombi kutoka kwa mama yetu ambaye kwamba mtoto wake ni kilema, chakula anachokula ni uji. Kwa pesa mlizozitoa kwa kupata uji na chengine chochote ambapo kwamba huweza kuchanganywa na uji, maziwa na vinginevyo, vote vitaweza kumsaidia. Mungu awabariki, Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa.
عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله؟